Ulivyo wingi wa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Kama ulivyo wingi wa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Kama ile baraka uliyomjalia baba yetu mtumishi wako Abrahamu, mfano wa nyota za angani mithili ya mchanga wa pwani, naomba nijalie na mimi baraka. Kama ulivyo wingi wa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Kama ulivyo wingi wa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Na kama Yakobo na uzao wake wote, baraka zako uliujaza kwa upendo. Maana wewe una uweza na nguvu, asili ya vyote, naomba nijalie na mimi baraka. Kama ulivyo wingi wa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Kama ulivyo wingi wa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Unijaze nguvu na akili kiimani, nahitaji mwanga na mwongozo wako Mungu. Daima uwe nami Bwana milele, nikufuate wewe naomba.
Msije mkajikuta mmepokea Ekaristi halafu na kanisani ikawa mimi nitasikitika sana, kwa sababu niliwaambia natoa sadaka hii kwa ajili ya taifa kubwa sana. Nyinyi mko wengi sana, endapo mkiaishi yale tuliyowafunza.
Na unaendelea. Sawa? Jana ilikuwa ni mwanzo, lakini mtaendelea kuungama sasa kila utakapotambua umeanguka dhambini. Sawa? Bahati nzuri mnaelewa kitubio ni nini, si ndio? Msiache. Nawaomba sana kwenye misa msicheze kabisa. Iweni watoto watulivu kwenye pia. Mkiwa mmekaa mikono nilisema inakaa namna hii, mkiwa mmekaa. Mkisimama. Kwa hiyo misa Baba Yetu inaposaliwa usiweke hivi, funga mikono yako namna hii, ni ishara ya unyenyekevu tu, sawa? Sasa wewe leo au sio leo, siku nyingine nikukute Baba Yetu umeweka namna hii. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na kwa manufaa ya kanisa lake lote takatifu.
Kwa hiyo mmeona hapo tunaposema salini ndugu tunaungamanisha na lile swali linasema misa takatifu. Kwa mnaposema misa takatifu ndiyo sadaka ya kweli ya Agano Jipya ambamo Yesu Kristu mwenyewe kwa mikono ya padre. Sasa ndio huku tunasema Bwana apokee sadaka mikononi mwa nani? Mwa padre. Bwana apokee sadaka mikononi mwako. Nilisema mtapokea maumbo yote
Mawili.
ya mkate na hivyo hatutapokea mkononi.
Divai.
Hatutapokea mkononi. Nilishawaelekeza namna ya kukomunika mdomoni. Uhakikishe, hicho ndio kitu cha msingi kwa leo. Uhakikishe unaangalia kimo cha padre. Yawezekana padre ni mrefu au mfupi kama mimi, alafu anayekuja naye pia ni mfupi kama mimi, kama mfano Neema pale anakuja, maana yake mimi na yeye tunalingana. Sasa ukisimama hivi maana yake kitendo cha kunyanyua itakuwa ni mbali, ila kama padre ni mrefu haina shida, ila kama ni mfupi unashuka kidogo hivi, alafu unatoa nini na
Unayonitendea Baba, siku zote ninawaza jinsi gani nitalipa nini mimi kwa shukrani.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu wapendwa, watoto wa Utoto Mtakatifu ambao watapokelewa siku ya leo, watoto watakaopokea Ekaristi kwa mara ya kwanza siku ya leo, na waamini wote, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika adhimisho hili la sadaka ya misa takatifu asubuhi ya leo. Tunaadhimisha leo, kanisa duniani kote linaadhimisha sikukuu ya familia takatifu, familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Sherehe hii kubwa kabisa ya familia takatifu, tunaalikwa tuziombee familia zetu. Tuziombee familia zetu kusudi ziweze kuishi kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Familia zinapaswa kuishi kwa upendo. Familia zinapaswa kuishi kwa amani. Familia zinapaswa kuishi kwa umoja na kushirikiana. Tutasikia Mtume Paulo anatoa maelekezo ya kutosha katika Waraka wake kwa Wakolosai jinsi ambavyo sisi ambao ni Wakristo tunavyopaswa kuishi katika familia. Lakini pia Yoshua bin Sira katika kitabu chake cha Hekima anatoa maelekezo jinsi wanafamilia wanavyopaswa kuishi. Tutatafakari hayo baada ya kusikiliza neno la Mungu. Lakini pia katika siku hii ya leo ambapo tunaadhimisha siku hii kubwa ya familia takatifu, basi watoto wetu 140 watapokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu kwa mara ya kwanza. Wanaijongea meza ya Bwana wakishiriki kama wanafamilia, wanapokaa pamoja katika meza na kula pamoja, na wenyewe leo hii wanaingia katika familia ya kanisa na kushiriki katika meza moja ya Ekaristi Takatifu. Naomba tuwapongeze kwa makofi mengi na vigelegele. Sambamba na hilo, tunao watoto takribani 56 watakaopokelewa katika shirika la Utoto Mtakatifu au shirika la Kipapa. Watoto hao na wenyewe wanaingia katika familia ya kanisa kwa kuanza na chama cha kwanza kabisa cha kitume ambacho ni Utoto Mtakatifu. Utoto Mtakatifu ndio chama cha kwanza kabisa. Mtoto akishabatizwa anaanza kupenda maisha ya kanisa, maisha ya kumtumikia Mungu. Basi tuiombee roho yake ijaliwe pumziko la milele huko mbinguni. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Pamoja na nia nyingine zote tulizonazo ndani ya mioyo yetu tuzikabidhi kwa Mwenyezi Mungu katika adhimisho la sadaka ya misa takatifu. Tuanze kwa kukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Mkiwa mmesimama tu nyinyi huko kwenye viti. Namuungamia Mungu Mwenyezi kwa nimekosea kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana namuomba Maria Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Mola
Mifano bora ya familia takatifu. Utujalie kwa wema, ili kwa kuiga mifano yake ya fadhila za nyumbani na vifungo vya mapendo tuweze kufaidi tuzo za milele katika furaha ya nyumba yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima na milele.
Somo la kwanza, somo katika kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira. Yoshua bin Sira sura ya 3 aya ya 2 hadi ya 6 na aya ya 12 hadi ya 14. Bwana amempa baba utukufu mintarafu wana na kuithibitisha haki ya mama mintarafu watoto. Anayemheshimu baba yake atafanya malipizi ya dhambi, naye atamtukuza mama yake. Huweka akiba iliyo azizi. Anayemheshimu baba yake atawafurahia watoto wake mwenyewe, na siku ya kuomba dua atasikiwa. Anamtukuza baba yake ataongezewa na siku zake. Akimsikiliza Bwana atamstahilisha mama yake. Mwanangu, umsaidie baba yako katika uzee wake, wala usipate kumhuzunisha siku zote za maisha yake. Akiwa amepungukiwa na ufahamu, umwie kwa upole, wala usimdharau iwapo wewe u mzima sana. Kwa maana sadaka ipewayo baba haitasahauliwa, na badala ya dhambi itahesabiwa na kukuthibitisha. Hili ndilo neno la Mungu. Wimbo wa katikati.
Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru kwa Mungu Baba kwa yeye. Ndiye ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Ninyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana. Ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, wasije wakakata tamaa. Hili ndilo neno la Mungu. Shangilio.
Injili ya Mathayo sura ya 2 aya ya 13 hadi ya 15 na aya ya 19 hadi ya 23. Mamajusi walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka, mchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa manabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Hata alipofariki Herode, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri, akasema, ondoka, umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto. Akaondoka akamchukua mtoto na mamaye, akafika nchi ya Israeli. Lakini aliposikia ya kwamba Arkelao anamiliki huko Uyahudini mahali pa Herode babaye, aliogopa kwenda huko. Naye akiisha kuonywa katika ndoto, akasafiri pande za Galilaya, akaenda akakaa katika mji ulioitwa Nazareti, ili litimie neno lililonenwa na manabii, ataitwa Mnazarayo. Neno la Bwana. Dhambi zetu ziondolewe kwa Injili tuliyoisoma. Hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kristo tumaini letu. Ndugu zangu wapendwa, katika utangulizi nilisema leo tunaadhimisha mambo matatu. Jambo la kwanza, leo kanisa linaadhimisha sikukuu ya familia takatifu, familia ya Nazareti, familia ya Yesu, Maria na Yosefu. Jambo la pili, tunao watoto watakaopokea Ekaristi Takatifu kwa mara ya kwanza. Hilo ni jambo kubwa na zito kwa watoto hawa ambao wamejiandaa kwa muda mrefu, sio jambo jepesi, na wanapokea mwili na damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa mara ya kwanza. Wanao shauku kubwa ya kupokea Ekaristi hiyo takatifu. Na jambo la tatu, tunao watoto watakaopokelewa katika shirika la Utoto Mtakatifu, shirika la Kipapa. Hawa wanakuwa mawakili wa watoto wote waliouawa wasio na hatia wakati wa Herode akimtafuta mtoto Yesu. Kwa hiyo leo hii tunaadhimisha pia hilo, siku ya watoto mashahidi duniani. Basi hayo mambo matatu ndio tutakayo yatafakari kwa kifupi, na ndio hayo tunayoadhimisha. Kwa hiyo tuwe na hayo katika mioyo yetu na tuendelee kuomba neema ya Mungu ifanye kazi ndani ya mioyo yetu tunapoendelea kuyaadhimisha haya mambo makubwa. La kwanza ni familia takatifu. Familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu, nasema pia inaitwa familia ya Nazareti, imekuwepo ili iwe kielelezo kwa familia zote. Hiyo ndiyo familia ya kuigwa. Wale wote mnaoishi katika familia, baba, mama na watoto, napaswa kuitazama familia ya Nazareti. Kama hakuna familia ya mfano duniani unaweza kuitazama, maana kila mtu ana mapungufu yake. Kisema familia fulani ni ya kuigwa, Mwingine anaweza akakupiga mawe. Kristo, wewe ninyi wanafamilia mlioko hapa, familia yenu mnayoishi, mnaiga familia ipi? Mnaiga majirani zenu? Mnaiga ndugu zenu walioko katika familia nyingine? Au mnajiigiliza ninyi wenyewe? Kristo, mnaiga familia ipi wanafamilia mlioko hapa? Najua ya kwamba mnasahau mara nyingi kwamba kuna familia ya kuigiliza. Mnasahau mara nyingi kuna familia ya kuigiza. Kwa hiyo mnaishi tu kama mnavyoishi, kwamba tuko baba, mama na watoto. Lazima kuwe na dira, lazima kuwe na mwongozo, lazima kuwe na modo wa kuiga. Sasa ninyi dira yenu ni familia ipi? Kwa hiyo leo kanisa linawakumbusha tena wanafamilia wote muishi kama familia takatifu, familia ya Nazareti, familia ya Yesu, Maria na Yosefu. Mkiiga hiyo familia mtaishi vizuri. Mtaishi vizuri kwa sababu gani? Familia hii imeishi maisha mazuri yanayompendeza Mungu. Maisha mazuri yanayompendeza Mungu. Iliishi kwa upendo, iliishi kwa amani, iliishi kwa furaha. Lakini pia hakukuwa na furaha siku zote. Katika changamoto za hapa na pale pia bado waliendelea kuishi pamoja. Kumbukeni ya kwamba mmesikia kilichowatokea Yusufu na Mariamu. Herode alitaka kumuua mtoto. Yusufu na Mariamu kwa kuongozwa na malaika wa Bwana wanakimbia kutoka Israeli wanaenda Misri. Hiyo ni changamoto wanakutana nayo kama familia. Hilo limetokea sio kwa bahati mbaya, limetokea ili lije kuwa fundisho kwa wanafamilia wote. Pale mnapopitia changamoto, muendelee kushikamana, msiachane. Yusufu aliposikia Herode anataka kumuua mtoto Yesu, anamchukua mtoto Yesu na Mariamu, anakimbia naye, wanakimbilia Misri. Kwa hiyo Yesu ameshakuwa mkimbizi. Yesu ameonja maisha ya ukimbizi. Yesu amekimbilia Afrika. Kwa hiyo Yesu alishakuja Afrika akiwa kama mtoto mchanga. Bikira Maria alishakuja Afrika. Yusufu naye alishakuja Afrika. Hiyo ni dalili ya kwamba huyu aliyezaliwa Bwana wetu Yesu Kristo ni kwa ajili ya mataifa yote. Kwa hiyo hata sisi kwa Afrika tulishaonja ujio wa Yesu kama mwanadamu. Amekuja mpaka Afrika, wameishi Misri kwa kujihifadhi kama wakimbizi, na Yusufu aliendelea kuwatunza na kuwalea bila kuchoka. Kwa hiyo Yusufu anawakilisha wababa wanaojali, wababa bora katika familia, wababa wanaopenda familia zao, baba anayempenda mke wake, baba anayependa watoto. Hivyo akina baba wote mnaalikwa kumtazama Yusufu kama dira yenu ya kulea familia zenu. Bikira Maria anawakilisha wamama wote katika familia ambao wameendelea kuwa wavumilivu na wastahimilivu hata katika mateso. WAWATA mara nyingi mnasaligi rozari ya nini? Wale WAWATA mnaosaligi, walau mnajulikana, sio wote wanasaligi. Kila Jumamosi ya mwisho ya nini? Kila Jumamosi ya mwisho ya mwezi, eh? WAWATA mnasali, mnaenda mnazunguka katika parokia za dekaria yetu mkisali rozari ya mateso saba ya nani? Ya Mama Bikira Maria, mkiziombea familia zenu na ninyi wenyewe mkijiombea kama WAWATA kuwa wastahimilivu kama Bikira Maria. Mojawapo ya hayo mateso saba ya Mama Bikira Maria ni lipi? Katika yale mateso saba ya Mama Bikira Maria, mojawapo ni lipi?
Kukimbilia Misri haikuwa kazi rahisi. Umesikia kwanza walikimbia usiku. Walikimbia usiku kutoka Israeli mpaka Misri, na walikimbia kwa mguu, hawajapanda gari wala SGR wala ndege wala nini wala pikipiki wala punda wala farasi, walikwenda kwa mguu. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya kuonyesha ustahimilivu wa Mama Bikira Maria ambaye anawakilisha mama wote kupokea changamoto katika familia. Kwa hiyo wamama, muwe wavumilivu katika familia zenu. Najua changamoto zipo. Je, mnastahimili changamoto hizo? Mnavumilia? Mnaendelea kudumu katika familia zenu au mnakimbia, mnaacha familia? Wapo wanafamilia ambao wakiwa na changamoto kubwa katika familia, mmoja anakimbia, au baba anakimbia anaacha familia, au mama anakimbia anaacha familia. Imeshatokea kwenye familia nyingi za hapa duniani na nyingine mnazifahamu. Lakini sasa leo hii tunapoadhimisha sherehe kubwa au siku hii kubwa ya familia takatifu, haya yaliyowakuta Yosefu na Mariamu yanatualika na sisi kama wanafamilia tuwe wavumilivu katika changamoto na taabu tutakazopitia katika familia. Mtoto Yesu anawakilisha watoto wote wa familia. Mtoto Yesu alidumu na wazazi wake akiendelea kuwa mtiifu na kijana aliyekuwa anasali. Kumbukeni ya kwamba Yesu alizaliwa akakuwa katika familia. Tunamsherehekea Yesu aliyezaliwa siku za karibuni kama mtoto mchanga. Yeye hakuzaliwa na kuwa mkubwa siku moja au siku mbili. Aliendelea kukua taratibu kama wanavyokuwa watoto wengine, lakini yeye alikuwa anaendelea kukua katika hekima na kimo. Kwa hiyo Yesu anawakilisha watoto wote, na wazazi mwalee watoto wenu waendelee kukua katika hekima na kimo. Kadiri wanavyoendelea kukua kwa kimo na hekima pia iwe ndani mwao. Waendelee kuwa watoto wanaowapenda wazazi wao, wanaowajali, wanaokuwa watiifu kwa wazazi. Katika amri 10 za Mungu tunayo amri ambayo inawahusu watoto kwa wazazi wao. Ni amri ya ngapi watoto? Amri ya 4 inasemaje? Hebu irudieni tena, amri ya 4 inasemaje? Hayo ndio aliyokuwa anayazungumza Yoshua bin Sira katika somo la kwanza, kama mmesikiliza kwa makini. Somo la kwanza kimsingi, Yoshua bin Sira katika kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira anakazia zaidi kuhusu watoto kuwaheshimu wazazi, lakini pia na wazazi wao kuwaheshimu watoto wao pia na kuwapenda. Wanaowaheshimu wazazi watapata baraka tele duniani na sala zao zitasikilizwa. Kwa hiyo watoto, katika hiyo amri kuna mambo mawili makuu ambayo yameahidiwa. Mkiwaheshimu baba na mama mtafanya nini? Mtapata baraka, heri. Heri ni baraka, eh? Alafu mtaishi maisha marefu. Heshimu baba na mama mpate kuishi maisha marefu hapa duniani yenye baraka na neema. Msipofanya hivyo, kinyume chake ni mateso na mahangaiko. Hayo mmeambiwa. Anayemheshimu babaye atawafurahia watoto wake mwenyewe na siku za kuomba dua kwake zitasikilizwa. Anayemtukuza babaye ataongezewa siku zake. Na Yoshua bin Sira anaendelea kuwasisitiza ninyi watoto mlioko hapa na vijana, mwanangu, umsaidie baba yako katika uzee wake, wala usipate kumhuzunisha siku zote za maisha yako. Akiwa amepungukiwa na ufahamu, umwie kwa upole, wala usimdharau iwapo wewe u mzima sana. Kwa maana sadaka apewayo baba haitasahauliwa, na badala ya dhambi itahesabiwa kuwa haki. Kwa hiyo Watoto, msije mkawadharau wazazi. Wazazi wenu wakiwalaani hamtabarikiwa na maisha yenu yatakuwa mafupi. Wapo wengi ambao waliwadharau wazazi wao na sasa hivi wazazi wao hawapo, wameshatangulia mbele za haki. Na bahati mbaya wazazi walifariki kabla hawajapatana. Kwa hiyo sasa hivi wanaishi katika mahangaiko. Na hiyo ipo kweli. Naanza kwa kusali kwanza. Sasa sijui katika misa hii kama kuna familia imekuja baba, mama na watoto. Kristo. Kama wapo familia iliyokuja baba, mama na watoto ambao kwenye misa hii wasimame. Simameni, usiogope, simama. Wewe simama tu. Familia iliyokuja baba, mama na watoto. Ehe. Familia takatifu hizo. Familia za baba, mama na watoto. Ila sasa naona mmekaa mmoja mmoja, hamjakaa pamoja. Hebu sasa wewe mwenzako yuko wapi? Mbona kwani mna ugomvi? Yuko wapi? Amekaa wapi? Mwite aje. Toka Misri nalimuita mwanangu. Haya, njoo. Ninyi mko pamoja? Ehe, wale wamekaa pamoja. Ninyi mko pamoja? Mwenzako yuko wapi? Wewe mwenzako yuko wapi? Mwenzako yuko wapi? Yuko hapa? Ninyi mko pamoja? Hongereni. Wewe mwenzako yuko wapi? Ah, sawa, mmekaa pamoja na mtoto wenu. Ehe, wale wako pamoja. Ninyi mko pamoja eh? Wewe mwenzako yuko wapi? Aliyekaa katikati ni mtoto wenu eh? Ninyi wawili mko pale pamoja. Wewe umesimama, mwenzako yuko wapi? Mwambie aje au wewe uje. Njoo wewe. Maana umekaa mbali, njoo. Njoo ukae pamoja naye. Njoo ukae pamoja naye. Tumuone mwenzako, maana hata mimi mwenyewe simfahamu. Hata mimi mwenyewe simfahamu. Na kufahamu wewe tu. Aha, ah. Hongereni. Basi kaeni pamoja hapo. Kama una mtoto yuko hapo, mwambieni awapishe. Kae pamoja, mnapata upendeleo huo. Aha. Sawa, wengine tunajua kwamba labda huenda mwenzi wako amesafiri, wengine tunajua ni wajane, wengine tunajua ni single parent, wengine bado hawajaoa na kuolewa. Basi inajulikana, sio kwamba wote mtakuwa na watoto wenu hapo. Basi naomba tuwapongeze kwa makofi mengi hao waliokuja pamoja. Ilitakiwa leo siku ya familia takatifu, mnakuja baba, mama na watoto, mnakaa kwenye dawati moja. Pale mnapoishi inaanza familia nyingine. Kwa hiyo tuliacha tu kuwakumbusha kwa makusudi tuone kama mnapenda kuienzi hii siku. Basi Mungu akijalia siku nyingine mtakuwa mnakumbushwa siku ya familia takatifu, mje baba, mama na watoto. Sawa eh? Kama nilivyosema, najua wengine mna dharura wako safari. Sasa ninyi mkiwa mmesimama hivyo hivyo, ninyi mliokuja familia mkiwa mmesimama hivyo hivyo, naomba tusikilize kwa makini aliyotuambia Mtume Paulo. Sisi simameni tu ninyi. Ningetamani sana waraka huu wa Mtume Paulo mkifika nyumbani muusome tena wote kwa pamoja. Ndugu zangu, kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu mpendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana. Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, na ninyi msameheane vivyo hivyo. Wanafamilia, zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mliyeitiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukrani. Ninyi wanafamilia, daima muwe watu wa shukrani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Hapa ndipo penye mtihani mkubwa, na ndio maana wanafamilia wengi wanashindwa kuishi pamoja. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani ya mioyo yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni. Wanafamilia, mngekuwa mnaishi hivyo, maisha yangekuwa mazuri sana. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani ya mioyo yenu, mkifundishana kwa hekima yote, Mkionyana kwa zaburi na tenzi za rohoni. Hivi magomvi yangetoka wapi katika familia? Huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo, ninyi wanafamilia, kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Ninyi wake mliosimama, ambaye mume wako yuko hapo pembeni, ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Na ninyi wanaume mliosimama, mtazama mke wako hapo pembeni, ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Sawa mwalimu, eh? Tazame mke wako hapo, usiwe na uchungu naye, usiwe na uchungu naye, sawa sawa. Baba nani, tazame mke wako, usiwe na uchungu naye, sawa eh? Usiwe na uchungu naye. Na ninyi watoto mlioko na wazazi wenu, watiini wazazi wenu, watiini wazazi wenu katika Bwana. Mwe watiifu watoto, muendelee kuishi ile amri ya nne ya Mungu. Na ninyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa. Sawa eh? Sawa akina baba, msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata. Basi hayo ndiyo Mtume Paulo anayowatakia katika siku hii ya familia takatifu. Tumuombe awajalie familia zenu zidumu. Asanteni sana. Naomba tuwashangilie tena kwa makofi mengi na vigelegele. Asante, mnaweza mkaketi. Mkifika nyumbani msome tena huu waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai, mutafakari taratibu. Watoto wa Ekaristi mpo? Haya, isheni hapo hapo. Hiyo sio salamu yenu. Ehe, watoto wa Ekaristi leo mnapokea Ekaristi kwa mara ya kwanza. Najua mmeshajifunza mengi, mmeshajiandaa vyema. Nataka tukumbushane mambo machache tu ya msingi, mwakumbushe pia na wazazi wenu, kaka zenu na dada zenu, kwa sababu huenda wengine hata hawajui tena Ekaristi takatifu ni kitu gani. Sasa ninyi watoto, ningeomba kwa kifupi mtusaidie. Hebu simameni ninyi watoto mnaopata Ekaristi. Asanteni sana, simameni tu. Mmependeza kweli kweli. Ehe, hebu tuwakumbushe wengine kile mnachoenda kukipokea siku ya leo. Ekaristi takatifu ni nini?
Ekaristi Takatifu ndiyo sadaka yenyewe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyoianzisha ili kudumisha sadaka ya pale msalabani kwa karne zote.
Asanteni, hebu rudieni tena kwa makini na wazazi mlioko hapa na vijana mlioko hapa ambao mmekwisha sahau, mkumbuke Ekaristi takatifu ni nini?
Ekaristi Takatifu ndiyo sadaka yenyewe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyoianzisha ili kudumisha sadaka ya pale msalabani kwa karne zote.
Asanteni sana. Kwa hiyo mnafahamu mnachoenda kukipokea. Ndiyo sadaka ya mwili na damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyoianzisha pale msalabani. Imeanzia pale msalabani. Sasa tukitoka pale msalabani tunarudi tena pale pale. Misa takatifu ni nini?
Misa Takatifu ndiyo sadaka ya kweli ya Agano Jipya ambamo Yesu Kristo kwa mikono ya padri anamtolea Mungu Baba mwili na damu yake katika umbo la mkate na divai kama alivyojitolea mwenyewe juu ya msalaba.
Ehe, nasikia hayo majibu mkiyaunganisha na lile la kwanza la Ekaristi takatifu ni nini, mtaona kama wanazunguka pale pale. Naomba mrudie tena kwa makini ili watu wajue tunapoadhimisha misa takatifu tunaadhimisha kitu gani. Misa takatifu ni nini?
Misa Takatifu ndiyo sadaka ya kweli ya Agano Jipya ambamo Yesu Kristo kwa mikono ya padri anamtolea Mungu Baba mwili na damu yake katika umbo la mkate na divai kama alivyojitolea mwenyewe juu ya msalaba.
Mnafahamu maana ya hicho walichokisema, mngeheshimu misa takatifu na mngependa kuipokea Ekaristi takatifu. Sasa wengine wanapokea tu Ekaristi kwa mazoea, wengine hata hawaungami dhambi zao, wanakuja kupokea Ekaristi takatifu. Hawa watoto wamefundishwa wakiwa na dhambi hawapokee Ekaristi na wanapaswa kuungama dhambi zao. Sasa ngoja wakumbusheni kidogo namna ya kuungama. Wengine mmeshasahau hata kuungama. Naonaga watu wazima wengi tu wanakuja hata hawajui kuungama tena. Wanaanzia katikati hata kumalizia hajui. Akiambiwa aseme sala ya kutubu anajikanyaga kanyaga. Anasema ile sala tunaosemaga kwenye misa na kuungamia Mungu Mwenyezi nanyi ndugu zangu. Wanasema hivyo watu wazima wengi tu. Sasa watoto, wakumbusheni baba zenu na mama zenu na kaka zenu ambao wamestaafu kupokea Ekaristi. Wengine wako likizo hawapokei tena Ekaristi. Hebu wakumbusheni namna ya kuungama. Mnapokwenda kuungama, mnaungama kwa namna gani?
Padri nibariki kwa kuwa nimetenda dhambi, namuungamia Mungu Mwenyezi. Nawe padri wangu, sijaungama tangu ubatizo wangu. Dhambi zangu ni hizi, naungama na zile nilizozisahau. Namuomba Mungu toba na kitubio kama nastahili kupata. Amina.
Wamesema dhambi zangu ni hizi, hawajazitaja, hawezi kuzitaja hapa kwenu. Wameshaungama tayari. Ehe, mbona muandiki? Mbona mchukui notes? Mnajua? Sio ninyi watoto, na wageukia wazazi, kuna kaka zenu na dada zenu. Mbona mchukui notes? Hebu rudieni tena. Mnapoenda kuungama unasemaje? Chukueni simu muandike.
Padri nibariki kwa kuwa nimetenda dhambi, namuungamia Mungu Mwenyezi. Nawe padri wangu, sijaungama tangu ubatizo wangu. Dhambi zangu ni hizi, naungama na zile nilizozisahau. Namuomba Mungu toba na kitubio kama nastahili kupata. Amina.
Ehe, asanteni. Ukishamaliza padri akishakupa kitubio, akishakupa malipizi ya dhambi zako, akikwambia sali sala ya kutubu, unasalije? Salini sala ya kutubu.
Mungu wangu, nimetubu sana dhambi zangu, kwani ndiyo mwema, ndiyo mwenye kupendeza, wachukizwa na dhambi. Basi sitakosa tena, nitafanya kitubio. Naomba neema yako nipate kurudi. Amina.
Naomba tuwapongeze kwa makofi mengi na vigelegele. Basi na mengine mengi ambayo wanayafahamu, hatutayasema hapa yote. Kwa hiyo wanastahili kupokea Ekaristi. Kitendo cha kujua tu Ekaristi ni nini, kitendo cha kujua kuungama na kufanya sala ya toba, basi hiyo inadhihirisha kwamba wanaweza wakapokea Ekaristi, kwa sababu wanakijua wanachoenda kukipokea, na hata wakitenda dhambi wanajua kuungama dhambi zao kwanza kabla ya kupokea Ekaristi, na hilo ndilo ambalo wote tunapaswa kulifanya. Asanteni, mnaweza mkaketi. Tunamalizia na Utoto Mtakatifu. Watoto simameni wa Utoto Mtakatifu mnaopokelewa leo. Utoto Mtakatifu. Baadaye itakuja kubarikiwa na watoto wa Ekaristi. Tunaomba wale mlioko tu hapo, pigeni picha mara moja ili wakishaondoka waondoke moja kwa moja. Hatutarudia tena hili zoezi kwa sababu walezi wako hapa hapa mbele. Tuchukue nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza walezi wote wa Utoto Mtakatifu, akiwemo mlezi wao mkuu Sister Happy, pamoja na ile kamati tendaji ya ulezi wa Utoto Mtakatifu, mwenyekiti Marco na kamati yako. Naomba tuwapigie makofi mengi.
Fanya kazi kubwa ya kuandaa hasa katika yale maandalizi mliona wanafanya hapa mbele. Nani? Unaitwa nani wewe? Wewe hapa. Vivian pamoja na Sister Happy wamekuwa wakiwaandaa katika hizo sala mlizosikia wakisali hapa. Maandalizi ya Ekaristi Takatifu. Ekaristi Takatifu inatanguliwa na sadaka. Basi ni wakati wa sadaka.
Poa, huyu kidogo naenda kumpiga picha ni mjanja kuliko hao wote. Cheki. Huko mjembe mchizi wewe. Ah,
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Na pia kwa manufaa yetu sisi. Ee Bwana, tunakutolea sadaka ya upatanisho, tukikuomba kwa unyenyekevu uzithibitishe kabisa familia zetu katika neema na amani yako, kwa maombezi ya Bikira Maria mama wa Mungu na Yosefu mwenye heri. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akakibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tutangaze fumbo la imani. Kwa hiyo, Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, kusanywe na Roho Mtakatifu, tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya, askofu msaidizi Wilbrod Kibozi na waklero wote. Kumbuke mtumishi wako Padri Michael Gaula uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Mjalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mtume wenye heri, Mtakatifu Petro soma na msimamizi wa parokia yetu, Mtakatifu Gemma Galgani soma na msimamizi wa jimbo letu, na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu.
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, ili kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, na kutazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amina.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Leo mwenyewe chini na kutokea yote kuhakika, yani kila kitu.
Kwa furaha ya sikukuu ya familia takatifu, mpeane amani. Mungu, tazama yeye aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana-Kondoo. Mwili wa Kristo utulinde tupate uzima wa milele. Samahani, subiri kwanza. Tumsifu Yesu Kristo. Ni wakati wa kupokea Ekaristi Takatifu. Wale wanaopokea Ekaristi Takatifu kwa mara ya kwanza kabisa siku ya leo watapokea maumbo yote mawili ya mwili na damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo, na hao watakuja hapa mbele hapa.
Wimbo basi tuendelee na mchango kwa ajili ya kuomba tofali. Karibuni jumuiya ya zamu Gerena, na wiki yote kwa wanajumuiya Mtakatifu Ida tunamalizia malizia leo.
Hapa si bado. Kidogo kidogo. Fika. Ngoja. Si bado mapema marozali.
Basi wote tushiriki katika mchango huu kwa ajili ya kuomba tofali, mchango wa maendeleo ya parokia.
Narekodi.
Hata wageni wote naalikwa pia kushiriki. Wageni sio kitu kibaya, wageni kushiriki kuchangia maendeleo ya kanisa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kama kuna waliokuja na zaka, kuwasilisha makusanyo ya zaka ya mwaka mzima kwa mbele ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu na Askofu Msaidizi kijimbo.
Na yule pale. Na yule msista pale mwenye nguo nyeupe.
Kwa hiyo basi tunawasisitiza tena wale ambao hamjakamilisha zaka, tuna Dominika moja tu ya ziada kabla ya tarehe 9. Kwa kama ulikuwa hujamaliza zaka yako ya mwaka huu 2025, basi tuna wiki moja tu. Tareni, watawa, mapadri, waamini. Leo ni siku ya familia takatifu kweli kweli. Tumshangilie Mungu kwa makofi mengi. Haya, karibu mwalimu wetu wa hai na mlezi wao aje ajiunge nao. Sister Agnes, uje ujiunge na watoto wako. Wewe ndio umewaandaa na mwalimu, uje ujiunge nao, watie moyo.
Porini amelala mtoto Yesu Kristu, hakika twende wote tukamwone. Porini amelala mtoto Yesu Kristu, hakika twende wote tukamwone.
Asanteni sana, tuwapigie makofi mengi. Hongereni sana watoto kwa zawadi ya wimbo mzuri wa Christmas. Hii zawadi ya watoto wa Swaswa wametoa kwa kanisa zima la Dodoma, kwa parokia yetu kwanza ya Swaswa, kwa kanisa zima la Dodoma na kwa ulimwengu mzima. Asanteni sana. Makatekista wamefanya kazi kubwa. Naomba makatekista wote wasimame, kuanzia kule Kigangoni, katekista Ana, katekista Marko. Tutapiga picha hapa, tukishamaliza hapa, tukitoka hapa mtoto yuko nje asiniambie naomba kupiga picha. Tunapiga hapa hapa kanisani, tunamaliza. Bwana awe nanyi. Tuinamishe vichwa kupokea baraka kuu ya Noeli. Mungu mwenye wema usio na mwisho, ambaye kwa njia ya mwanaye alijifanya mwanadamu, amelifukuza giza la ulimwengu, na kwa kuzaliwa kwake katika utukufu ameangaza siku hii takatifu sana. Apende kuwaondolea giza la upotovu na kuiangaza mioyo yenu kwa nuru ya fadhila. Mungu aliyemtuma malaika awapashe wachungaji habari ya furaha kubwa ya kuzaliwa kwa Mwokozi, apende kuijaza mioyo yenu furaha yake na kuwafanya wajumbe wa Injili yake. Mungu kwa njia ya umwilisho wa mwanaye aliunganisha mambo ya mbinguni na yale ya duniani. Apende kuwajalia ninyi amani yake na mapenzi mema na kuwashirikisha katika maisha ya kanisa la mbinguni. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani.
Nimezaliwa kwenye moja kanisa takatifu sana la mitume kweli, nikabatizwa mimi Mkatoliki, najivunia nimezaliwa kwenye moja kanisa takatifu sana la mitume kweli, nikabatizwa mimi Mkatoliki. Sakramenti za kutuweka karibu kabisa na Mwenyezi. Ubatizo, Ekaristi, kipaimara, upadre na ndoa. Na kitubio, upako wa wagonjwa, kujipatanisha na Baba. Nimezaliwa kwenye moja kanisa takatifu sana la mitume kweli, nikabatizwa mimi Mkatoliki, najivunia nimezaliwa kwenye moja kanisa takatifu sana la mitume kweli, nikabatizwa mimi Mkatoliki. Mkatoliki simama, tumshangilie Mungu kwa zawadi ya imani Katoliki. Tusimame tulinde imani yetu. Simama, tumshangilie Mungu kwa zawadi ya imani Katoliki. Sheria za kanisa ni nguzo yetu. Simama, tumshangilie Mungu kwa zawadi ya imani Katoliki. Amri kumi za Mungu msingi wetu. Simama, tumshangilie Mungu kwa zawadi ya imani Katoliki. Amri ya upendo
Moyo wangu dunda dunda, unipe tabasamu. Moyo wangu nakulinda kuliko vitu vyote kwako, zatoka chemchemi za uzima. Hakika kwako zatoka chemchemi za uzima.
Moyo wangu achana na yasiyokuhusu, fanya yenye tija kwangu, nami nakuhakikishia. Moyo wangu dunda dunda, unipe tabasamu. Moyo wangu nakulinda kuliko vitu vyote kwako, zatoka chemchemi za uzima. Hakika
Moyo wangu uambie, mdomo wangu kaa kimya. Moyo wangu dunda dunda, unipe tabasamu. Moyo wangu nakulinda kuliko vitu vyote, kwako zatoka chemchemi za uzima. Hakika kwako zatoka chemchemi za uzima. Macho yangu sitakupa kila uonacho, najua moyo